Yani hajaye msikitini khalas, wataka hutaki utakuja, andraoba ataka hataki atakuja, atakwenda. Shati kusema kwamba je, Mwenyezi Mungu yuwafanya uadilifu iwapo ameshatuumba na amejua fulani atamtia peponi, fulani atamtia motoni, fulani atamfanyi aje msikitini, fulani ni Muislamu lakini asiwe msikitini saizi awe uko maskani uvuta bangi. Sasa je, Mwenyezi Mungu yuwafanya uadilifu hapa? Naam, yuwafanya uadilifu sana tena. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba sote alitukusanya, roho zote alikusanya, akatuambia alastu birabbikum, sote roho zote zikasemaje? Qalu bala shahidna an naqula yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilun. Sasa roho zote zilikubali mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi, wewe ni Mola wetu. Maana ya kuwa wewe ni Mola wetu, maana yeye kuwa Mola wako umfanyie nini? Kisha yeye mwenyewe atakuja kukubali, ah, nilikubali pale, lakini bana unajua tena kuna na ujana. Sisi ndio usema, mkimwambia bwana hayafai wewe yafanyayo, tuache bwana, tuna na ujana, kuna sijui na nini, sijui kuna na nini, sijui kuna na nini. Atatoa tawili tawili. Mwenyezi Mungu atamwambia kwamba sisi tulipomuumba mwanadamu tulimwambia hivi, inna hadainahu asabila, ndiye tulikuonesha hii hii ilobakia, imma shakiran wa imma kafura, man shaa falyumin wa man shaa, hukulazimishwa huku. Mwenyezi Mungu akasema tena inna hadainahu najidaini, tushamuongoza njia ngapi? Mbili. Wa hadainahu najidaini, tumemuongoza njia mbili. Falaktahamal aqaba, kisha akakufahamisha sasa njia nzuri ni ipi. Kwa hiyo mimi, wewe unayeswali na yule asoswali, nyote tumeshapewa uweza wa kukubali hili la kuswali na uweza wa kulikataa hili la kuswali.
Ile aya inasema inna Allaha yahdi man yasha.
Ni kwamba anayekubali taufiki imetoka kwake, lakini wewe ukitaka, Mwenyezi Mungu amekupa khiari, ukitaka huwezi kuwa umeongoka moja kwa moja mpaka na yeye akukubalie. Na yule ambaye hakutaka haswa kuongoka, inna Allaha yahdi man yashau, ni mimi na wewe tusibabaike wakati tunapomuongoza mtu tukasema mimi nimemuongoza. Jua ni alotaka nani kumuongoza, kwa sababu wewe una wako wa karibu pembeni na umeshindwa kumuongoza. Pili, usisikitike sana kwamba umemaliza kila aina na hakuongoka, ujue kwamba uongofu uko kwenye mikono ya nani. Pia usikate tamaa ukasema fulani bwana huyu khalas, Mungu amesha huyu amepotea, wala haiwezekani kuongoka. La, si wewe uongozao, ni yeye. Wewe lako ma alaika illa balagh, khalas. Ha?
Sababu hakuna maslahi.
Mwenyezi Mungu hakuna jambo hata moja ambao anamfanyia mja ikawa ni dhulma kwa ule mja, hakuna. Mwenyezi Mungu hadhulumu.
Hata mimi tuseme mfano wangu kwa wazazi wangu, kuna wale ambao nampenda, kuna wale ambapo.
Usiangalie mfano wako kama wewe ukaona mfano huu utakuwa ni mfano kama Mungu, kwa sababu wewe huna irada kama Mungu. Yeye kila kitu hakiwezi kutaharaki ila kwa idhini yake yeye. Wewe waweza kupenda mahala, si wewe, lakini Mungu haiwezekani kwamba mimi nimezungumza hapa na Mungu hataki. Haiwezekani, haiwezekani. Hakuna anayekuja kutukana ila kuna idhini ya Mungu, nenda kamtukane huyu, uangalie wewe utasubiri usubiri. Na ndio kwa wale waja wema, ajaye kumtukana huiridhia kwamba jua ni kadhaa imeshapangwa kwa Mwenyezi Mungu, mimi nitukanwe vipi? Nitairidhia kadhaa ya Mwenyezi Mungu? Ila uwe wajua kwamba kuna mambo mengine hufanyika bila ya irada ya Mungu na haliwezekani hilo. Kweli liko, Linalowezekana kufanyika bila ya kadhaa yake? Sisi itikadi yetu fama shaa kana wa ma lam yasha lam yakun, haiwezekani kuwa lolote. Anayekuja pale akatoa bunduki akanipiga mimi ni mujarradi wa kupitisha ile kalamu ilikuwa imeshaandikwa na nani? So Mungu hatoshuka yeye wala hatokulenga kuanzia mbinguni, hataandika fulani sababu iwe ni fulani, watoke sijui shirika fulani, wamtukue, wamuue, wamnyonge. Lakini hakuna walofanya ni wao, ila kwamba khalas Mwenyezi Mungu amejalia mitihani iwe wewe kuuawa ni kupitia kwa mikono ya fulani, na wewe ukosefu wako katika taa na katika kumwabudu Mungu akakuonda uwe ni mitihani ya kumuua mtu aingie peponi kwa ajili yako wewe, kwa sababu ulikataa ibada yake yeye, ulikataa kumtii yeye namna atakiwavyo, na ulipewa nafasi. Ikiwa hukupewa nafasi, ikiwa haikuweza kufikia balagha ya Mwenyezi Mungu, Mungu ameshakukuwekea wazi, wama kana Allahu wama kunna muadhibina hatta nab'atha, hatuwezi kumwadhibu ambaye hajapelekewa risala, hajapelekewa maelezo, hajajua ukweli ni wapi, ni upi na usokuwa ukweli ni upi. Lazima mwanzo upewe ukweli. Hii anayestahiki kuabudiwa ni huyu na huyu hastahiki kuabudiwa, linaostahiki kufanywa ni hili na hili halistahiki kufanywa. Baada ya hapo, man shaa falyumin wa man shaa yarudi natija, man amila salihan, ufanyalo ni umejifanyia mwenyewe, wa man asaa nafsaha, pia nafsi yake, nafsihi ile ile nafsi. Wema hufanyi jema wewe ukamfanyia mtu usione umemfanyia wewe, umejifanyia wewe kabla ya kumfanyia yeye. Na hufanyi baya ukaona mmemfanyia mtu, hakika yake mwanzo umejifanyia wewe. Waman asaa fa alaiha, unapomnyanyasa mtu, unapomdhulumu mtu, unapompokonya mtu, hakika umejipokonya wewe, hujui tu. Sema mmemtia dole, umejitia wewe. Mmemtia acid, umejitia wewe. Kesho utajua ukweli ni upi. Hufikirii kumdhuru mtu ila hakika unajidhuru mwenyewe, na hufikirii kumnufaisha mtu ila hakika unajinufaisha wewe mwenyewe. Pale unapompa mtu wewe unaona umempa yeye, kumbe umejipa wewe. Na pale unapomnyima mtu unaona umemnyima yeye, kumbe umejinyima mwenyewe. Man amila salihan falinafsi, Mungu alitangaza wazi.
Kuna ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atachukua kundi 70,000 ya waende peponi, kama alipata hadithi. Sasa katika ile kundi 70,000 maswahaba akasema Mtume, niombe Mungu niwe. Mtume akamwambia wewe uwe Mungu. Sasa tuseme katika ile kundi 70,000 Mwenyezi Mungu asema hakuna mizani, hakuna judgment. Sasa hapo vipi kama kuna wengine atakuwa katika mfano hana amali yoyote wataingia peponi na mimi nimefanya amali, hapo nataka kujua ni swali langu
Alokuambia kwamba hao watakao kuingia bila, wamenena bila hisabu, hakusema bila amal, bila hisabu.
bila hisabu.
Na siku zote nitakupa mfano.
Sasa
Ushawahi kupanda ndege wewe? Umekwenda wa Komoro? Haya. Umewahi kumwona mtu amekwenda Komoro hana mzigo? Akifika kastamu ufanya hii? Hana mzigo, atalipia?
hana mzigo hali
Atasimamishwa? Kwa hiyo ataingia bila kufanya nini? Kwa nini aingie namna hiyo?
hana mzigo,
Ndio hao sasa wamekwenda, sasa hana makosa, ahesabiweni. Ahesabiwao ni upi? Wewe ulifunguliwa begi kufunguliwa? Nijibu, ulifunguliwa begi lako alikufunguliwa?
lazima nifunguliwe,
Masala si lazima au lilifunguliwa begi halikufunguliwa? Halikufunguliwa. Lakini uliulizwa kuna nini humu ndani? Ndio hisabu hiyo. Lakini ule mwenzako ambao amebeba pasipoti tu alisimamishwa moja kwa moja. Kwa nini apite moja kwa moja? Sababu hana kitu. Kwa hiyo kitu ndio kufanya uhesabiwe na kitu ufanya. Kwa hiyo kuna waja hapa duniani hajawahi mtukana mtu, hajawahi mdhulumu mtu, hajawahi kumpokonya, hahesabiwe nini? Hahesabiwe nani? Kwa hiyo ni wewe ukitaka kuingia kwenye hilo kundi ishi. Kwani wewe lazima umtukane mtu? Nikuuliza mimi, wewe lazima umtukane mtu? Lazima umpokonye mtu? Lazima ukosane na mtu? Sasa utakwenda kuhesabiwa kwa lipi?
Sisi wenyewe hujiwekea hesabu, tukanunua begi sisi wenyewe, tukatia nguo sisi wenyewe, kisha taka upite customer akuate tu, kazi yake sasa nini ule? Lakini nenda bila mzigo, takuuliza? Hakuulizi chochote tena, kwambia welcome Kenya. Lakini ukiwa na mzigo, samani kidogo, pita pande hii. Ndio hapo sasa, ndio kule kutukana. Sasa ile mizigo tofautiana, kuna mingine ukiangalia angalia tu juu juu, hii ni zawadi ya mtoto, nenda. Sasa ukiangalia undani, kuna matukano, kuna kudhulumu, kuna kunyanyasa, kuna kupokonya, kuna maanake ndani umetia ma electronic, umetia masimu, tena masimu yenyewe si za Kichina, ile msimu zile simu. Sasa sijua simu ewa kastamu, ona hapa ndipo hesabu ni nzuri hapa. Amejichelewesha hesabu nani? Ni yeye. Kwa hiyo mwe mwenyewe utaingia kwenye grupu wa kuingia bila hesabu na wewe mwenyewe. Na hadithi iko wazi kwamba kuna watu siku ya Kiyama wakifufuliwa, pap, watafufuliwa mlango wa peponi. Watu si wafufuliwa kwenye kiwanda cha hesabu. Kuna watu wakifufuliwa hawafufuliwi kwenye kiwanda cha hesabu, watafufuliwa kwenye mlango wa pepo. Ule malaika atawauliza, ni ufanya nini hapo? Wataka twende wa? Sisi tumetoka duniani kuya akhira. Akhira, lengo la kuya akhira ni kuingia wa? Sisi tumekuja zetu peponi. Mwambia, lakini nenda ni watu wako kwenye hesabu. Wenda kwenye hesabu wana hesabu. Kama wewe serikali haina hesabu na wewe utaitwa? Lakini anti corruption huzengea wale waliofanya corrupt. Yaani kawaida, ingawa huku kwetu kinyume, nkuitwa tu ingie ile ofisi ngana wewe umeingia. Hakuna ichao ile ofisi, manake hakuna alioingia akafungwa. Lakini kwa Mungu huko hakuna. Umefanya corruption duniani utakula, utakwenda jela ya corruption, utaiona huko. Tuko sasa wale ule malaika amwambie, la, ni kweli nyinyi hamuna la kuhesabiwa. Sema sisi tumeingia duniani bila dhambi. Wewe ulipozaliwa ulikuwa umemkosea mtu? Umemtukana mtu? Ah? Usijibu. Ukijibu maana wewe siku ya kuzaliwa ulipozaliwa ulikuwa umemtukana mtu? Umemdhulumu mtu? Umenyanyasa mtu? Ulikuwa una dhambi gani siku ulipozaliwa? Sasa umeingia duniani bila yani? Kwa nini utoke na madhambi? Fanya bidii, ukitoka nayo utoke bila. Sasa utahesabiwa nani? Wakamwambia sisi tumeingia duniani bila dhambi, tumetoka duniani tuhesabiwe kwa lipi? Akamwambia ndio, hamuna haja hesabu, lakini rudini mumsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muje naye. Upo?